Taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya akhi, saala rajulun anna zawjatahu tanawalat aqaqira man'i al-haidh fi athna'i shahri Ramadana litasuma shahra kullahu min duni al-inqita'i, wa ba'da Ramadana ihtallat dawratuha ash-shahriyya fasarat takhidhu ba'da 3 ashhur فوقع بينهما الشقاق فطلقها تطليقة، وهي في هذه الحالة هل تعتد ب3 أشهر بسبب اختلال دورتها الشهرية؟ Ndugu yangu ameuliza swali mtu mmoja kwamba mke wake ametumia vidonge vya kuzuia hedhi katika katikati ya mwezi wa Ramadhani ili afunge mwezi wote pasina kukatika, na baada ya Ramadhani ukaharibika utaratibu wake wa kimwezi, akawa anaingia hedhini baada ya kila miezi mitatu, ukapatikana kati yao ugomvi, akamwacha talaka moja, na aliyakuwa mwanamke huyo yuko katika hali hii. Je, atakaa eda mwanamke huyo kwa miezi mitatu kwa sababu ya kuharibika utaratibu wake wa kimwezi?
Aljawab, ya akhi, i'lam awalan anna alhaidha fi an-nisa'i laysa bimarad hatta tahtaja ila tanawuli al-aqaqira liman'ihi, bal huwa amrun jibiliyun qad qaddarahu Allahu ala an-nisa'i. Qalat Aisha radhiyallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi al-hayd, inna hadha amrun katabahu Allahu ala banati Adam. Rawa al-hadith, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Fahuwa mimma qaddarahu Allahu lahunna lisihhati ajsamihinna. Ewe ndugu yangu, jua kwanza kwamba hakika hedhi kwa wanawake sio ugonjwa mpaka ihitajie kwenye kutumia vidonge kwa ajili ya kuizuia, bali hiyo hedhi ni jambo la kimaumbile amelikadiria Mwenyezi Mungu juu ya wanawake. Amesema Mama Aisha mwele radhi Mwenyezi Mungu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza hedhi, hakika hiyo hedhi ni jambo ambalo amelikadiria Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka juu ya watoto wa kike wa Adam. Ikamilisha hadithi. Ameipokea hadithi hii Imam Bukhari na Muslim. Kwa hivyo hedhi na hiyo hedhi ni jambo ambalo amelikadiria kwa wao kwa wao. Kwa hivyo ni jambo ambalo amelikadiria kwa wao kwa ajili ya uzima wa viwiliwili vyao. Qala fi Mughni al-Muhtaj, al-haidhu shar'an damu jibillatin yakhruju min aqsa rahimi al-mar'ati ba'da bulughiha ala sabili sihhati bighairi sababi fi awqati ma'luma intaha. Faman'uhu hinaidhin qad yusabbibu al-amrad al-khatira wal-muhlika kama nushahidu fi ayyamina hadhi. Amesema katika Mughni al-Muhtaj, hedhi katika sheria ni damu ya maumbile inatoka katika mfuko wa uzazi wa mwanamke baada ya kubalehe juu ya njia ya uzima pasi na sababu zenye kujulikana. Yamekoma maneno ya Mughni al-Muhtaj. Kwa hivyo kuizuia hedhi wakati huo huwa kukasababisha magonjwa hatari na yenye kuangamiza kama tunavyoona katika masiku yetu haya. Thania, anna sharia al-islamiyya qad bayyana ahkam al-haid fi sawmi. Qalat Aisha radhiyallahu anha, kana yusibuna dhalika fanu'maru biqada'i sawmi wala nu'maru biqada'i salati. Rawahu Muslim.
Haamrishwi kulipa swala. Ameipokea hadithi hii Imam Muslim. Na hii ni katika huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanamke na upole wake kwaye. Lamma kanat as-salatu tatakarraru kulla yawmin wa layla khamsa marrat wa yatakarraru al-haydhu kulla shahrin ghaliba, asqata Allahu anha wujuba as-salati wa qada'aha lima fi qada'iha min al-mashaqqati al-'azima, wa hina'idhin la hajata ila tanawul hadhihi al-aqaqir allati qad tusabbibu al-amrad al-hadira. Zamani ilipokuwa inakaririka swala kila siku na usiku mara tano na inakaririka hedhi kila mwezi mara nyingi, akampomoshea Mwenyezi Mungu mwanamke wajibu wa swala na kuilipa kwa linalopatikana katika kuilipa katika uzito mkubwa. Na wakati huo hapana haja kwenye kutumia vidonge hivi ambavyo huwa vikasababisha magonjwa hatari. Amma al-iddatu ta'taddu bil aqra'i li'annaha tahidhu fahiya min dhawati al-aqra'i. Qala ta'ala والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. الآية سورة البقرة الآية 228. ومهما تباعد حيضها فلا تنقضي إلا بالأقراء لأن الله علق عدة من تحيض على الأقراء. Ama tunapo katika eda atakaa kwa tahara, kwamba hakika yeye anaingia hedhini. Kwa hivyo mwanamke huyo ni mwanamke wa tahara. Amesema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, na wanawake wenye kuachwa waongojee kwa nafsi zao tahara tatu. Ikamilishe aya Surat Al-Baqara aya ya 228. Na vyovyote itakavyokaa mbali na vyovyote itakavyokaa mbali haitokwisha ila kwa tahara, kwamba hakika Mwenyezi Mungu amefungamanisha eda ya mwanamke ambaye anaingia hedhini juu ya tahara. Qala fi al-Majmu' wa in kanat mimman tahidhu fataba'ada haidhuha fa in taba'ada taba'udan qad i'tadat 'audatahu intadharat 'audatahu hatta law kanat 'adatuha an tahidha fi kulli sanatin marratan lam tanqadi iddatuha illa bi thalathi sinina. Wa in kanat 'adatuha an tahidha fi kulli sanatayn marratan lam tanqadi iddatuha illa bi sitti sinina. Intaha. Amesema katika Majmu, na akiwa mwanamke huyo anaingia hedhini na ikakaa mbali hedhi yake, ikakaa mbali kutaliana pale ambako hakika amezoea kurudi kwake, atangojea kurudi kwake. Hata lao ingelikuwa ni ada yake kuingia hedhini katika kila mwaka mara moja, haitokwisha eda yake ila kwa miaka 3. Na ikiwa ni ada yake kuingia hedhini katika kila miaka 2 mara moja, haitokwisha eda yake ila kwa miaka 6. Yamekoma maneno ya Mughni al-Muhtaj. Ya akhi, inna mutallaqataka ta'taddu bil aqra'i mahma tabaada haidhuha. Ewe ndugu yangu, hakika mtalaka wako atakaa eda ya tahara tatu vyovyote itakavyokaa mbali hedhi yake. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.